Tuendelea na E-News ya EastAfricaTV. Sprite B-Ball Kings updates tunazo. Of course, so far inafahamika kama Sprite B-Ball Kings mtaani, right?
Yes, na usajili wa kwanza kabisa utafanyika pande za Kibo Complex Tegeta. Itakuwa ni siku ya tarehe 13 mwezi huu hapa wa 5, siku ya Jumamosi, yani kesho kutwa tu hapo Jumamosi. So inabidi ujiandae uende ukasajili timu yako ambayo tunataka turudishe mpira, heshima ya mpira wa kikapu kwa sasa hivi, right?
Of course ni Tegeta pale Kibo Complex, Jumamosi mida fulani hivi ya saa 2 unafika wewe au unafika na timu yako, mnaisajili timu yako ili iweze kuwepo kwenye haya mashindano ya Sprite B-Ball Kings.
Mzima.
Milioni 15 za Kitanzania ndio zinashindaniwa kwenye haya mashindano.
Do.
So of course ni katika njia ya EastAfricaTV, East Africa Radio pamoja na Sprite B-Ball Kings kurudisha heshima katika mpira wa kikapu Tanzania.
Milioni 15 nyingi sana. Hivi Sam, unaanzaje kuacha milioni 15?
15 million. It's enough, au sio? Anyway, katika habari za burudani leo tupo na Snura, of course.
Snura. Watu wengi walikuwa wanasubiria kuona collab kati ya Snura pamoja na Shilole. Lakini design kama pia tukawa tunasikia kwamba hata wakikutana kwenye show wananuniana na hamna hata mtu ambaye anaweza akamsalimia mwenzake. Sasa mimi nikawa najiuliza hiyo collab itafanyikaje kama atakusalimiana watu wenyewe wasalimiane. Yale yale ya Dubai unafiki.
Tulizungumza na Snura kwenye FNL akasema kwamba yeye hakuwepo kwenye show na Shishi Baby, akakanusha hilo na kwamba akakanusha pia kwamba hawajawahi kupishana bila kusalimiana, ila amenyoosha maelezo kwenye E-News kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanaisubiria sana kolabo yao, akasema kwamba sometimes Shilole ndo kama anaikimbia hivi hiyo kolabo.
Hataki kufanya collab na Snura, right?
Kama anambania hivi kolabo, umeshaelewa?
Kwa hiyo Snura anahitaji collab kweli.
Of course na Shishi Baby, Shishi Trump, ila ndio hivi mamalishe Shishi kama anaikimbia hivi hiyo kolabo.
Ha! Shishi Mafudi.
Tumsikilize Snura.
Kiukweli hata mimi pia naitamani hiyo collab, sio wao tu, lakini nadhani management yangu pengine haijafanikiwa, umeelewa? Kwa sababu nikizungumzia mtu kama Shilole, mimi ni mfanya biashara, umeelewa? Kiukweli mimi niko kibusiness, sijui labda kutokana na kabila yangu pengine tunapenda hela ama vipi sijui, lakini mimi naamini sisi ni wasichana ambao hatuko kwenye hii kazi labda kujionyesha tu ama kufanya maonyesho au tujulikane tu, no. Tuko katika kutafuta maisha. Isitoshe mimi naamini Shishi ni mtu ambaye ana familia, analea familia, na mimi ni hivyo hivyo. Mimi ni mtu ambaye na familia kubwa, nalea familia. Kwa maana familia ambayo nailea nategemea kupata pesa kupitia mkono wangu na kazi zangu ambazo nazifanya. Kwa hiyo lazima nitumie akili na kufanya hii ni biashara ili niweze kupata pesa. Mimi niliwahi kutakaga kufanya movie. Tufanye movie baina mimi na yeye. Kipindi kile ilikuwa watu wanatuongelea sana. Sijui huyu sasa hivi kidogo mimi naweza nikasema hata imepungua ile mambo ya Shishi Snura yamepungua. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa sana. Yaani kwamba watu wanatuongelea Snura, Shilole, Snura, Shilole, sio yani tulikuwa tunatengenezewa mabifu ambayo yako nje na sisi. Mimi nikaona kwamba tunaweza kutumia kama fursa tukatengeneza kitu kupitia vile ambavyo watu wao wanadhani. Ilikuwa kwa sababu mwenzangu ni mwigizaji na mimi pia ni mwigizaji.
Kitu gani kikashindikana?
Ilishindikana kwa sababu mimi nilijaribu, kuna mtu ambaye nilimtumia naye pia alikuwa ni mtu wake wa karibu. Kwa hiyo ndo nilimtumia yeye, nikaongea naye kwamba ajaribu kuzungumza naye ili tuweze kufanya hicho kitu, lakini ilishindikana. Lakini vile vile kulikuwa na show nyingi zilitokea tofauti tofauti. Hicho cho kipindi ambacho watu walikuwa wakituzungumzia sana. Watu pia waliona hiyo fursa ya kutengeneza kwamba mkali, nani mkali show kufanya mimi na yeye watu wawili. Lakini pia ilishindikana, karibu show naweza nikasema hata 6 ama 7 zilishindikana.
Wewe
Mimi natamanigi sana kufanya, lakini kwa upande wa mwenzangu inakuwaga ni nzito kidogo. Kwa hiyo nakuwa sina jinsi. Lakini leo hii ikitokea akakubali tukafanya ngoma pamoja, yani mimi niko tayari kufanya ngoma, kufanya movie, kufanya show kwenye stage moja, niko okay.
Unawasiliana na Shishi?
Tunaongea kawaida, lakini sio ile kiurafiki kabisa, ile best kwamba sisi tumetoka, sisi tumeenda huku.